Mke wangu, nakubali kuhama na mimi.
Ndiyo.
Inaenda sehemu naitwa Kitwai.
Naenda.
Inakubali na watoto wako yote.
Ndiyo.
Inakubali na ng'ombe yako.
Eh.
Watu wanatisha, watu wanalaani, watu wanaongea mambo mengi, wanapotosha, wakati ni uhuru wa mtu binafsi. Huu ni uhuru wa kwangu mimi. Hao watu wanaopotosha, mimi naamini kabisa wanapata kitu kutoka kwenye upotoshaji wao huo. Umenielewa? Wanapata kitu. Ina maana mimi naamini kabisa yamkini kuna mashirika, kuna NGOs, kuna watu binafsi na kuna VCBO vingi tu vimo humu, na watu wengi ambao wanapotosha watu ni watu ambao wana kitu wanakimiliki. Wanawadrain hao watu katika namna moja au nyingine. Kwamba wao wana NGO kwa sababu wao wanaishi humu na wana NGO ambao wanawatumia watu kupata pesa kutoka kwa donors. Sasa hawawezi kukubali leo sisi tuondoke humu hifadhini kwa sababu watakuwa tena wanapata wapi tena wale watu wa kutuma wa kufanya exploitation ya namna hiyo. Na ukizingatia hata ukijaribu kufanya tathmini ya hizo NGO ambazo wanazo, ambao wao wanazo na wanapotosha nazo watu, ukijaribu kuangalia faida wanayoipata ni wao wana nyumba nzuri, wanaishi vizuri, wanatembelea magari, lakini wale watu ambao ndo target yao wanaosaidia wako mule mule kwenye lile limbwi la umaskini. Sasa tumekuwa na mimi niseme tu wengi tumefanywa mtaji. Kuna sisi ni mtaji wa watu wachache, na najaribu kutuambia wenzangu tusikubali kuendelea kuwa mtaji wa watu wachache ambao wao wanataka kuendelea kutubakiza sisi humu kwa interest za kisiasa au kwa interest zao za kiuchumi, kwa sababu wao wana nani. Ukijaribu kufikiria watu wengi huku hawana mifugo ambao wanakula haya majani. Wengi ni maskini. Hata ukifanya tathmini watu wenye mifugo ambao wanakula humu ni wachache. Wengi hawana kitu. Wachache wenye mifugo ndio wanasemea watu wengi hao ambao hawana kitu. Wakati mimi naona mtu akipelekwa kule akaenda akapata eka moja au hizo eka tatu serikali itakayompa, ataendelea kuishi kwa sababu watu wengi hapa wanategemea migongo ya watu.
Sisi tunachangishwa na kila mwanamke anatoa shilingi 2,000 na kwa wanaume 10,000 10,000 kwa ajili ya kwenda, labda tunategemea tutatetewa au hatutatetewa. Kweli wanawake wenzangu wanadanganyika, wakina mama wa Kimasai, mikutano kila siku na kuchangishwa, wao wanachangishwa. Hata mimi mwenyewe hapa nimechanga.
Hata watu wangekuwa tayari kuitikia mwito huo, ni wanatishwa tishwa, wanadanganywa danganywa, wanaambiwa nyie mkienda tu, unajua unaenda unatupa, serikali kisha kupa mgongo, utajijua mwenyewe, itakula kwako. Sasa hao nao badala ya kuwaelimisha wale, wanawapotosha zaidi.
Hili swala la Ngorongoro ni swala ambalo kidogo limeleta taharuki kwa watu wengi sana. Na taharuki hii imekuja kutokana na watu baadhi, kuna vikundi vya watu ambao ni kama vile wameandaliwa si kuja kushawishi watu wasihame. Kuna pia mashirika ya watu binafsi wamekuwa wakijishughulisha sana huku vijijini kutoa kama elimu ya masuala ya ardhi, masuala ya vitu vingi wanatoa. Na watu wengi sasa wamekuwa sasa wamebe impacted hiyo akili na hawa watu ama hayo mawazo, hakuna anayetaka kuhama. Na mbali na hapo kuna pia kama baadhi ya wafanyakazi pia wa mamlaka ambao ni wenyeji pia wamewabadilisha pia hawa watu mitazamo yao. Ukijaribu kuangalia Wamasai wengi, ukimwambia kwa nini uhami, kwa nini uhami, anasema kwamba siwezi kuhama kwa sababu kuna watu wa kwetu ambao wako mamlaka ambao wanasema kwamba hili zoezi sio zoezi ambalo ni batili, na pia mtadanganywa, mwisho wa siku mtaachwa na serikali ama mtatupwa mbali sehemu ambako hakuna social services ama naita nini, huduma za jamii.